Wajumbe wa mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Kusini Unguja wamewachagua viongozi watakaowakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi kwa miaka 5 ijayo. Akitangaza matukio ya uchaguzi nafasi ya ubunge, msimamizi wa uchaguzi Bwana Cassian Galos Nyimbo amesema jumla ya wajumbe 1161 waliopiga kura, ambapo ndugu Mwantatu Mbaraka Hamisi amepata kura 1003 na ndugu Mvita Mustafa Ali amepata kura 437 na kuwashinda wagombea watano ambao kura zao hazikutosha. Kwa upande wa nafasi ya Baraza la Wawakilishi imeshikiliwa na ndugu Rahma Kasim Ali aliyepata kura 1134 na ndugu Salma Musa Bilali aliyepata kura 527, huku msimamizi huyo akisema uchaguzi huo umeendeshwa kwa misingi ya uhuru na wa haki.
Wote waliyapokea kwa moyo mkunjufu kwa sababu yalikuwa matokeo meupe, transparent kabisa, hayakuwa ya giza. Tunaanza na wagombea ubunge. Nafasi za ubunge mkoa wa Kusini Unguja, idadi ya kura zilizopigwa ni kura 1161. Idadi ya kura zilizoharibika zilikuwa 9. Au usishangae, tuko wengi humu. Idadi ya kura halali ni 1152. Matokeo, mtu wa saba ni Ramla Talibu Omar ambaye amepata kura 18. Makofi. Haya, makofi tukipiga matatu manne mpaka matano yametosha. Mtu wa sita ni Chiku Hassan Haji, naye amepata 18. Mtu wa tano ni Shemsa Abdalla Ali amepata kura 40. Makofi. Mtu wa nne ni Amina Daudi Hassan amepata kura 362. Makofi. Mtu wa tatu ni Mwantumu Haji Dau amepata kura 420. Mtu wa pili ni Mwamvita Mustafa Ali amepata kura 437. Makofi. Na mtu wa kwanza ni Mwantatu Mohamed Hamisi amepata kura 1003. Makofi.
Akitoa nasaha, mwenyekiti wa uchaguzi Asha Mshimba Jecha amesema wagombea wote waliowania nafasi hiyo wanafaa kiuongozi, ila kura zao hazikutosha. Hivyo amewataka wajumbe na wagombea kuvunja makundi na kuhakikisha wanaendeleza umoja na ushirikiano wao kwa viongozi waliochaguliwa ili waendelee kukipigania na kukiletea ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi.
Baada ya kusema hayo, uchaguzi una mawili: kura kutosha na kura hazijatosha, au kuongoza na kuwa pengine wakati au pengine kwa kuwa kura zako hazikutosha. Sasa sisi sote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, sisi sote ni wana UWT. Hazikutosha leo, zitatosha kesho. Kwa hivyo hapa tukiondoka, kazi yetu ni moja, kukitafutia ushindi chama chetu cha Mapinduzi kushika tena dola.
Kwa upande wao, viongozi waliochaguliwa wamewashukuru wajumbe hao kwa imani yao walioionyesha na kuahidi kuendelea kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kuwaletea maendeleo wanawake wa mkoa wa Kusini Unguja.
Shukurani za pekee niwashukuru wajumbe wa mkutano huu kwa imani yao walionionyesha kwa kunipa kura nyingi. Kwa kweli nakushukuruni sana, na ninachowaahidi, Mwenyezi Mungu
Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khair. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.